Here's another one. Here's another one. Here's another one. Here's another one. Touch, touch, touch.
Mabeste.
Here's another one. Here's another one. Here's another touch, touch, touch.
Yako noma kabisa, na siku ya leo tutakuwa na Mabeste Buda.
Mabeste.
Huyu jamaa da, kila mtu alisema bana, sasa sijui ni nini kimemkumba. Mimi mwenyewe nikaa sijui ni nini kimemkumba, umeelewa eh?
Inabidi aandike track inaitwa Sijui.
Mambo ni aje Buda?
Mzuka sana.
Happy New Year.
You too, bro.
Hatujakutana toka mwaka jana.
Yeah, tangu mwaka jana hatujaonana. Sio wewe tu, almost karibia timu nzima ya XXL.
Yeah, sure. Lakini kuna siku tulipishana sehemu, mwambie bana Buda nitakucheki, nitakucheki zile.
Nikasema natengeneza napika pika. Yeah.
Yeah, man, yeah. Mimi nikajua umeacha mziki mzee.
Hapana, hapana. Music mazee kuacha ni ngumu sana kwa sababu ni kitu ambayo sijafusiwa na mtu. Ama sijaanza kufanya kwa sababu labda nilijua kuna pesa, ni kitu tu iko ndani. Kwa hiyo sio rahisi.
Oh yeah.
Yeah, sema tu mitikasi. Unajua kitu nilichokuja kugundua ni kwamba wengi tunapoingia kwenye music tuna dedicate muda wetu mwingi sana kwenye muziki. Hatupatii muda mwingine kufanya mambo mengine kwa sababu majina yetu ya music yani majina yetu ya music yamezaliwa, lakini original yetu pia ina maisha yake ambayo yanahitaji muda ili utengeneze hayo maisha pia.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo sasa nilikuwa natengeneza maisha mengine ukiachana na music pia maisha ya William ili aweze kuishi.
Okay. Noma kabisa bana, tuko na Mabeste na Mabeste amekuwa kimya muda mrefu, na hiyo ndio moja kati ya sababu ambayo amesema imemsababisha.
Yeah.
Unaona kuna saa nyingine kwenye maisha inabidi ulay low kidogo na it's okay to lose in order to win baadaye.
Yeah, ufanye vingine pia.
Au unaniambia?
Yeah.